Habari, karibuni tena katika simulizi yetu nzuri mahali pale tulipoishia. Nakumbuka nilimpigia simu mjomba wangu huko kijijini, nikamwambia mjomba, nimepata bwana, mtoto wa milionea. Mjomba alifurahi. Keni alipofika, mjomba akapiga simu, akaomba msalimie Keni. Ile Keni anapokea simu, mjomba akamwamkia, shikamoo baba. Jamani, njaa hizi. Mjomba akaanza kutangaza shida zake. Keni akanipa 50,000 akasema mtumie mjomba. Mjomba alifurahi akasema mwanangu tulia uolewe. Na mimi nikasema hapa ndio penyewe. Mara zote nikiwa naye mama yake humpigia simu na kumwagiza, mara pitia supermarket, nunua hiki, mara njoo na mkate, na alikuwa juu juu hajatulia. Basi Keni alinichanganya mpaka nikafukuzwa kazi. Kwani nilikuwa natoroka kazini muda wa kazi, nili nikaonane na Keni na wala hakujali. Na mimi sikujali kabisa nilipofukuzwa kazi, niliona wananizingua tu, kwani nilikuwa na mtoto wa milionea tena, ndio kila kitu. Basi mapenzi yalipamba moto mpaka nikawaza tu nitegeshe mimba ya Keni ili nizae naye. Kuna siku wazazi wake walisafiri, akanikaribisha kwenye mjengo. Da, nilifurahi sana. Nikasema hapa sibanduki. Keni aliniambia wazazi wake wanampenda sana, na kwa sababu yeye ndio mkubwa, wanamwamini yeye kukaa na watoto kuliko house girl, yani wanaona ni afadhali kabisa. Basi kwa hiyo akasema yeye inabidi asipange, akae kwao tu ili kumsaidia mama yake kulea watoto. Kwa hiyo suala la Keni kupanga nyumba ilikuwa haiwezekani. Akasema nitafute chumba cha bei rahisi nikae hapo, awe anakuja yeye kulala mara moja moja pale. Mi nikasema sawa, nikatafuta chumba kingine nikawa nakaa peke yangu. Nikatoka kule nilikokuwa nakaa na yule rafiki yangu. Basi Keni akawa anakuja analala, tunatoka outing na watoto, maisha ni mazuri tu. Nikaanza kujiona mimi ndio mimi, majina ya star wote ninayo. Najiona mimi ndio mimi, hunielezi kitu. Nikawa natongozwa na wanaume na wakataa. Kuna siku yule rafiki yangu sasa tuliyekuwa tunakaa naye wote kule, alikuja ninapokaa akasema, shoga, kweli unatembea na mtoto wa milionea unakaa chumba kimoja? Hapana. Kwa nini asikupangie nyumba kubwa maeneo mazuri? Si ni kwao ni matajiri au? Akaniambia, shoga, zinduka. Nikawaza nikasema, kweli mtoto wa milionea analalaje chumba kimoja? Ngoja aje nimwambie tutafute nyumba nzuri. Basi Keni alipokuja nikamwambia, naomba unipangie nyumba nzuri yenye hadhi yako. Alikasirika akasema, sipendi mwanamke mwenye tamaa, nitakuacha saa hivi. We, basi nikamwomba msamaha, yani nikamwomba msamaha sana, baadaye akakubali. Alikuwa mkali sana, nikaogopa. Baada ya muda Keni alinipigia simu kuwa anasafiri, anaenda mkoani mara moja, ametumwa na wazazi wake kusimamia migodi, atarudi. Hivyo nimsubiri, akirudi tutaendelea na mahusiano yetu. Nililia sana lakini nilikubali. Nikamsubiri we miezi miwili kimya. Simu yake haipatikani na yeye wala hajanitafuta. Nikasema ngoja niende kwao nikagonge geti. Niombe namba yake hata kwa mlinzi, maana simpati nakosa raha. Siku hiyo nikaamka asubuhi na mapema. Nikasema leo naenda kwao hata iweje, kwenye ule mjumba nikamuulizie mpenzi wangu. Basi nikatoka huyo fasta mpaka Masaki kwenye nyumba ya milionea. Kufika nikagonga geti, akaja mlinzi kufungua. Akaniuliza una shida gani? Nikamwambia namuhitaji Keni, mtoto wa bosi wako. Yule mlinzi akastuka. Akasema Keni, Keni ndio nani? Umeona? Akasema kuna watoto wa bosi ila siwajui kwa jina hilo. Nikamwambia yule anaendesha Prado mara nyingi nyingi anaendesha Prado hapa. Akasema sijui, ngoja karibu kae hapa. Basi nilipoingia katoto kadogo kadogo kale kakaja Kaka hivi kakanifuata. Anti, anti, kakanikumbatia, nikakabeba kidogo. Akatokea mama mmoja, ndio mama mwenye nyumba huyo, akasema karibu. Akawauliza watoto wake, huyu nani? Mbona mmemchangamkia hivi? Wakasema ni rafiki yake kaka Keni. Mama akastuka, he? Na wewe nawe ni mwanamke wake? Huyu Keni ataniharibia watoto akia naye. Nikamuuliza, kwani Keni yuko wapi na anarudi lini? Maana kaniambia mmemtuma kusimamia migodi. Niliongea kwa confidence nikijua ni mwanae bwana. Yule mama akacheka sana, akasema migodi? Yaani migodi yangu ni mtume Keni asimamie na wazimu? Nikastuka. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia kwani Keni alikwambia wewe mimi ni nani yake? Yaani yule mama ndo ananiuliza sasa. Keni alikwambia mimi ni nani yake? Nikamwambia Keni alisema yeye ni mtoto wa kwanza wa huyu baba mwenye hii nyumba. Yule mama alicheka jamani, alicheka hana mbavu. Akaniambia Keni ni muongo sana na amedanganya mabinti wengi kuwa ni mtoto wetu, lakini sio. Akasema Keni ni houseboy wangu. Nilimchukua toka kijijini akiwa mdogo, akaanza kufanya kazi za ndani. Baadaye tukampeleka driving school, akawa anatusaidia kuendesha magari na kupeleka watoto kutembea, kwa sababu kawazoea na kawalea tangu wadogo. Akasema Keni nimemfukuza kwani amekuwa anaiba hela, vyakula vya ndani, sijui anapeleka wapi, lakini pia zaidi ameshawatia mimba mabinti wawili, wote wamekuja hapa wakidhani ni mtoto wetu. Kwa kuwa hana adabu na anachafua jina la mume wangu, tumeamua kumstopisha kazi. Akaniuliza, una mimba? Nikamwambia sina. Akasema kama hauna achana naye. Hana lolote, maana ana mabinti wawili hapa kawapa mimba. Ah, moyo ulipaa pa. Hey. Nikakaa chini nikaanza kulia, nilijuta jamani. Nikaondoka, nikarudi nyumbani, nikalia, nikajutia kupoteza kazi, kupoteza muda, kumbe Keni ni houseboy tu. Nilichukia na nikajichukia sana. Kuna siku nimekaa nyumbani, Keni akanipigia simu, akaniambia nimerudi mara moja, nakuja nasafiri tena kurudi mgodini. Nikamwambia unikome, unikome. Najua kila kitu, wewe ni houseboy tu mshamba. Huna cha utajiri wala nini, unikome na sikutaki. Keni akaja kwa hasira, tukagombana sana na alikuwa anataka tufanye mambo. Nikamwambia sitaki na uondoke. Akajifanya kakasirika, alibeba kila kitu alichoninunulia, aliniacha mtupu akaondoka. Niliumia jamani, nikasema mimi wanaume basi. Kweli mimi ni wa kuchezewa kama mpira hivi? Hapana. Nikawa nimekata tamaa. Nilipozidisha nguvu katika maombi, hatimaye sasa nimerudi kawaida. Jamani, nawasihi mabinti wenzangu, tuache tamaa na tuishi maisha yetu halisi kabisa. Asanteni kwa kunisikiliza mpaka mwisho, na hii ndo simulizi yangu nzuri na ni ya kweli kabisa. Asante kwa kuwa nami mpaka mwisho. Karibu katika simulizi zingine zinazofuatia. Kwa heri.